السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allahu tabaraka wa taala, vile vile baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa leo tuko katika Ramadhani ya tatu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia wakati huu. Lakini pia katika Ramadhani ya kwanza, wakati tulipoelezea mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Ramadhani, tulitangaza tukasema kuwa darsa yetu ya mwaka huu insha Allah tutazungumza kuhusu haki za mwanadamu katika Qur'an na katika sunna za Mtume, huququl insan fil Qur'an was sunna, haki za mwanadamu zilizoelezwa katika Qur'ani na sunna. Na darsa hii ikawa iendelee jana, lakini kwa masikitiko hatukuweza kuendelea jana kwa sababu ambazo hazikuweza kuepukika kabisa. Lakini alhamdulillah kwamba leo tumeweza kukutana, na twataraji kila siku tutaendelea kukutana wakati huu wa al-asri kama ilivyo kawaida yetu katika kila mwezi wa Ramadhan. Mada hii ya kuhusu haki za mwanadamu katika Qur'ani na Sunna, wakati nilipokuwa nikitafuta kwamba mwaka huu darsa yetu iwe itazungumzia kitu gani, na nikienda nikitembea katika maktaba mbalimbali za vitabu, mimi pamoja na ndugu yangu Ustadh Hudhaifa, tukiangalia vitabu ambavyo kwamba tutaweza kutumia katika darsa hii tununue, tulikwenda na tukazunguka mara tulizozunguka, lakini hatukubahatikiwa, kama mimi sikubahatikiwa kupata kitabu ambacho kingeliweza kutubeba katika Ramadhani hii yote. Lakini kwa bahati mzuri Nikatumiwa na mmoja katika walimu wangu kwa PDF, akanitumia kitabu hichi ambacho kiko mbele yangu hapa kinachozungumzia masala hayo, na nikakipitia kwanza kwa haraka haraka katika simu yangu, nikakiona ni kizuri, nikasema insha Allah wacha tutawakkal katika mada hii ndani ya mwezi huu insha Allah. Na mada hii tutakwenda nayo polepole, kwa sababu haki hizi ambazo hapa ziko ni haki nyingi sana. Takriban hichi ni kitabu cha kurasa zaidi ya 400 kukaribia 500. Kwa hiyo tutakwenda nazo taratibu, tutaanzia nyuma, tutasonga mpaka pale tutakapojaliwa. Ikiwa Ramadhani imekamilika, basi insha Allah tutaendelea katika darsa zetu za kila wiki ambazo huwa tunazo hapa msikitini. Ikiwa tumefaulu kukamilisha, na hilo ni gumu, lakini tumefaulu kukamilisha kabla ya Ramadhan, basi insha Allah tutaangalia pale palipobakia nini tutafanya, lakini hilo sitarajii kabisa kabisa kwamba litatokea. Na mimi sikupenda kabisa kufuata mpangilio wa yule mtunzi aliyotunga kitabu hichi, bali nimependa nifuate mpangilio wangu ambao nitauona hunu ndio mwepesi, ndio utakaofahamika zaidi. Na mlango wa kwanza ambao nitaanza nao na ndio utakaoifungua darsa yetu hii ya kuzungumzia haki za mwanadamu ambazo Qur'an imezitaja na hadithi za Mtume imezitaja. Mlango wa kwanza tutakaoanza nao ni mlango wa ndoa inshallah, kwa sababu mlango huu wa ndoa, kutokea hapo ndipo ambapo tunasonga mbele na haki zingine zinapatikana: mume kuoa, mke kuolewa, Mwenyezi Mungu awajalie mtoto, haki za yule mtoto kuanzia ni mchanga akuwe, haki zake za kimasomo mpaka awe mtu mzima, haki zake kwa watoto wake, haki za watu wote kwa ujumla. Kwa hiyo tutachukua kuanzia hapo kuenda mbele, kwa sababu kuanzia hapo ndiyo panapoanza kutengenezeka familia. Kwa hiyo haki ya kwanza katika haki ambazo ni za kibinadamu Qur'ani imezitaja na sunna za Mtume imezitaja, ni katika jambo zima la mwanamume kutaka kuwa na mke katika nyumba wa halali. Hii ni haki ya kila mwanamume. Kila mwanamume ni haki yake awe na mke. Lakini uko wakati fulani mwanamume ukimfikia huambiwa wewe sasa ni lazima uwe na mke. Uko wakati ukifika huambiwa wewe ni haramu kuwa na mke, wewe hufai kuwa na mke wewe. Na hizi zote inshallah tutazipitia kama tulivyosema, hatuna haraka, taratibu mpaka pale tutakapo afikiwa na Mwenyezi Mungu. Ndoa ndiyo msingi wa kwanza wa kujenga familia. Hivyo basi haruhusiwi mtu kujenga familia katika dini yetu, wala hana haki hiyo ya kujenga familia kwa njia nyingine yoyote isipokuwa njia ya nini? Ya ndoa. Ambaye kwamba ataoa ni haki yake kuijenga familia, kwa sababu amefuata msingi muhimu ambao Mwenyezi Mungu Ameuweka. Kwa hiyo twaweza sema ndoa, ikiwa familia ni sawa na jengo, basi ndoa ndio lile jiwe ambalo kwamba lawekwa kwenye msingi ili lile jengo liweze kustawi lipatikane. Kwa hiyo ikiwa familia ni jengo, basi msingi wake wa kukuza jengo hilo, msingi ni nini? Ni ndoa. Na kwa kiasi msingi unavyokuwa mzuri, ndoa yako inavyokuwa ndoa nzuri, ndivyo kiasi nyumba yako unayoijenga itakuwa nzuri, ndivyo kiasi familia yako unayotaka kuijenga itakuwa nzuri. Na kwa kila kiasi ambacho msingi wako ni mbaya, jumba lako litaporomoka. Ndio hivyo hivyo ndoa yako ikiwa mbaya, familia yako mwishowe itafanya nini? Itaporomoka. Kwa hiyo ndoa ndiyo msingi wa kwanza wa kuijenga familia. Kwa muktadha huo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiwekea mipango, akaiwekea mikakati, akaiwekea mambo ambayo itafanya msingi huu uwe mzuri, uwe msingi imara, ili yule anayetaka kuijenga nyumba, nyumba yake istawi. Kukipiga jua nyumba iko sawasawa, kukipiga mvua nyumba iko sawasawa, ikitupiwa mawe nyumba iko sawasawa, ikipatwa na matatizo nyumba iko sawasawa. Kwa kiasi msingi unavyokuwa mzuri, itakuwa mzuri ile nyumba. Mwenyezi Mungu ameweka mipango ili msingi wako uwe mzuri na unachokitaka nacho pia kiwe kizuri. Mtu akiona hii misingi ya Mungu haina maana, bali yeye ana misingi yake binafsi ambayo yaona hii ni bora zaidi kuliko ile misingi ambayo imekuwa na Mungu, basi ndio pale tegemea vita, tegemea mapambano, tegemea fujo katika mtaa zatoka katika hiyo familia. We tegemea hilo. Siku ukisikia mke alimshikia mumewe kisu au mume alimshikia kisu, we hata ustaajabu. Mto wako uko wapi? Tafuta mto uweke vizuri kwenye kitanda chako, lala, kwa sababu hilo tangu mwanzo ushalitarajia litatokea. Ukiona ndoa hiyo imekuwa na vurugu kweli kweli, haimalizi maneno, watoto wao vile vile, hapa ndio wao wanaofanya ubaya, pale wao ndio wanaofanya uharibifu, kule wao ndio wanaoiba, pale wao ndio wanaomwaga damu. Tafuta biashara shekhe, nenda katika biashara yako, fungua, uza, endelea na shughuli zako, kwa sababu tangu mwanzo hayo ndiyo tuliokuwa tukiyatarajia. Kwa hiyo yanapotokea usishtuke, sababu tangu mwanzo yule aliyoijenga hiyo familia aliacha ile mikakati aliyoipanga Mwenyezi Mungu, akaona mikakati hii kwa sasa sio mizuri, mimi nina yangu, akaifuata hiyo. Basi kuwa na hakika ya kwamba ndoa yake itavunjika maadam ameacha ile mikakati ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipanga mikakati hiyo. Katika maajabu ya ndoa ni kwamba kila ikiwa changa ni tamu, kila ikiwa mzee ni chungu. Fuate bwana harusi aliyeoa juzi kabla Ramadhan kuingia, siku kulikuwa na maharusi tele. Sasa mfuate yule yuko Ramadhani ya tatu kuanzia aoe, mwambie vipi, wasemaje kuhusu ndoa? Atakwambia mimi hata sijui siku zote nilikuwa wapi bana, sijui kwa nini mimi nilikuwa nachelewa. Kwa sababu Ramadhani ya tatu bado mambo mazuri, kuko moto kweli kweli. Huyo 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 mfuate Ramadhani ya tano, yani ya mwaka huu, ya mwaka wa pili, ya mwaka wa tatu, ya mwaka wa tano, huyo huyo. Ukimpata yule mke anaye, asema alhamdulillah, Mungu azidi kuwapa umri hawa, kwa sababu sana sana Hawafiki huko. Tayari hapa katikati kila mmoja ashaelekea barabara yake, tayari walishatengana. Sasa Mwenyezi Mungu ametuwekea mikakati fulani, kweli ni haki yetu, lakini ujiendee, uende tu ukajiolee, la, kuna mikakati maalum ya kufuata. Mikakati hiyo ndiyo ambayo kwa uzuri wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliita ndoa ni neema. Kwa ule uzuri wa ile mikakati Mwenyezi Mungu akasema ndoa ni neema. Kwa uzuri wa hiyo mikakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ndoa ni nusu ya dini. Kwa hiyo mikakati hiyo, kwa uzuri wa hiyo mikakati Mwenyezi Mungu akasema hii ndoa ni katika zile daraja za uchamungu. Yaani Mwenyezi Mungu ameipangilia ilivyopangika vizuri, Mwenyezi Mungu ndio ikawa yuaiita majina haya kwa namna ilivyopangika. Na ndio maana kuna ndoa, ndoa hizo si neema, ziko ndoa si nusu ya dini, ziko ndoa sio uchamungu, ziko hizo. Kwa uzuri wa mikakati Mwenyezi Mungu akaitaja ndoa kwamba hii ni yafungua milango ya riziki, milango ya riziki yafunguka. Kwa mikakati hiyo mizuri Mwenyezi Mungu akaita ahadi nzito. Haya ni baadhi ya majina ambayo Mwenyezi Mungu amewahi kuyatumia katika Qur'an na Mtume amewahi kuyatumia kuonyesha ndoa ilivyopangika ni kitu ambacho kinayaleta haya. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu ndoa ameita aya, muujiza. Nenda ukasome katika Suratul Rum aya ya 21. Mwenyezi Mungu alipotuambia wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Anasema Mwenyezi Mungu katika aya hii, wa min ayatihi, na ni miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu. Aya za Mwenyezi Mungu ni nyingi. Wa ayatul lahumul laylu naslakhu minhu an-nahar wa ayatul ayatun wa ayatun, ziko nyingi. Wa min ayatihi, katika hizo ambazo ukiziangalia wauona utendakazi wake Mola wetu Subhana. Miongoni mwa aya hizo, miujiza hiyo ambao ukitizama wajiambia, ah, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Anasema an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kuwaumbia nyinyi kutokana na nafsi zenu wake. Kule Mwenyezi Mungu kutuumbia mke, mke ametokana na nafsi zetu. Mwenyezi Mungu alimuumba Hawa kutoka katika ubavu wa Nabii Adam. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Mcheni Mola wenu enyi watu, ambaye amewaumba nyinyi min nafsin wahida, kutokamana na nafsi hii moja tu. Kisha hiyo nafsi moja, wa khalaqa minha, akaumba kutokamana na hiyo zaujaha, Mwenyezi Mungu akaumba mke wake. Yani nafsi moja ni Nabii Adam, Mwenyezi Mungu akaumba mkewe kutokamana na huyo huyo Adam. Sasa Mwenyezi Mungu anasema katika miujiza yake ni kutuumbia sisi wake kutokamana na nafsi zetu. Lengo la kutuumbia wake hao, litaskunu ilaiha, ili nyinyi wanaume mupate utulivu, mutulie kwa hao wake. Wewe nenda kamwangalie mtu aliyeoa mke ambaye amefuata ile mikakati tulioelezwa na Mwenyezi Mungu na Mtume. Kamwangalie mtu huyo, mwangalie namna anavyotulia kwa mkewe, tastaajabu wewe.
Anapata utulivu, anapata raha, anapata amani, anapata furaha katika ndoa ile. Ndoa yao kila siku bado ni mpya. Umri unasonga, umri unasonga, lakini ndoa bado ni mpya na ni tamu, kwa sababu walifuata ile mikakati. We muangalie mtu namna alivyotulia, kisha akamwangalie mwingine aliyefuata mikakati yake, aliyekwenda kumtoa Facebook. Hiyo ndio mikakati yake. Nimependa nigusie tu kidogo hapo ili nikisema mikakati yake muelewe na kusudia mikakati gani, lakini tutakuja eleza huko mbele. Mwangalie mtu aliyekwenda kutoa huko, akenda akazoa akaleta. Mwangalie anavyokosa utulivu ndani ya nyumba, hawezi kuketi hata kama hana la kufanya ndani ya kai. Si kwa sababu hapendi kukaa ndani, kwa sababu ndani hakuketiki. Akiketi ndani, kukitajwa hili kuntajwa hili, kukitajwa hili kuntajwa hili, likimalizika hili, mpaka hata kama ni kuiba, mke hataki kujua, almuhimu ulete tu hapo. Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri anaeleza, huu ni katika kibaru tabi'in, matabi'ina wale wakubwa. Anasema siku moja nilikwenda Makka kwenda kufanya kama ni hija ama ni umra. Nikapita sehemu za biashara, nikamwona mtu yuauza nguo. Basi usiulize anavyoapa, tena viapo vya urongo. Wallahi hii ntoka Paris, angalia material, Dubai. Yule bwana akamsikiza viapo vyake, akaangalia na zile nguo, akajiambia moyoni, sinunui bidhaa kwa mtu ambaye yuapa viapo vya urongo. Asema nikaondoka, nikamwacha. Nikamaliza ibada zangu, nikarudi kwetu, nikabahatikiwa mwaka mwingine nikaja tena hija. Nilipokuja mtu yule yule bado aendelea na biashara ile ile, lakini hivi sasa haapi wala hasemi urongo, ametulia tu. Ukimuuliza yuwa kueleza ukweli bila kutumia kiapo, hakuna tena wallahi wala billahi, yuwa kueleza ukweli. Ah, hii nguo ni hivi, nimeipata kwa bei hii, hii uzuri wake ni huu, ubaya wake ni huu. Yule bwana asema sasa hapo nikaona mmuulize, nikamwambia, si wewe ambaye nilikuja nikakuona hapa mwaka fulani wauza, lakini viapo kweli kweli wa hapa, mbona biashara ni ile ile, mtu yule yule, lakini uslub uko tofauti. Sasa uko kwa mtindo mwingine, mbona? Yule mtu akamjibu asema, akamwambia, wakati ule nilipokuwa nikiapa hapa, Mwenyezi Mungu alikuwa amenijalia nimepata mke ambaye hatosheki, hakinai wala hashukuru. Mimi nikitoka zangu nje huko, nikipiga mabiashara yangu, kile ninachokipata nikimpelekea kikiwa kingi husema kidogo, na kikiwa kidogo ndio husema sikupeleka kitu kabisa. Mimi nitapiga biashara siku hiyo mambo yamekwenda vizuri, najiambia leo niko vizuri. Ukifika nyumbani namna utakavyokejeliwa, watu wapeleka majumbani kwao noti, wewe waleta hizi ndio unaleta nini? Kisha alafu wajiona unleta. Bwana asema huyo mke ndio ilikuwa sababu mimi kuapa ovyo ovyo, pengine nataraji leo nitapata wateja wengi, ile nikiapa hapa labda nkenda atansifu, aseme ah, mashallah leo umeuza, leo mashallah unkuja na kitu, lakini wapi, hakuna kitu hicho. Asema bahati nzuri yule mke alikuja akafa, manake hiyo bahati nzuri sasa. Alikuja akafa yule mke, mkaoa mwingine. Huyu mke niliomoa sasa, nikitoka hunikumbusha, unaambia mme wangu, hapa nyumbani sisi umetuweka, hatujui nje unachokwenda kukitoa, wakitoa vipi, wakipataje, hatujui umesema nini, umefanya nini ndio ukaja nacho.
Basi tutakuomba ukija, njoo na cha halali, njoo na kile ambacho ni cha jasho lako, na ujue kikiwa ni kingi tutashukuru, kikiwa ni kichache pia tutafanya nini? Tutashukuru. Anasema kuanzia hapo mimi hata siku nikitoka mikono mitupu, nikirudi nyumbani mke wangu yuanisifu, mke wangu yuanishukuru, mke wangu yuafurahika, mpaka najiona niko kwenye raha, najiambia huyu mbona sikumjua kuanzia pale mwanzo, akawa huyu ndio mke wangu kuanzia wakati ule. Ndio maana leo umeniona nauza, lakini siapi ovyo ovyo wala sizungumzi urongo. Sasa mtu anayekwenda akaoa mke ambaye ndiye yule tuliyeelekezwa, Mwenyezi Mungu asema litaskunu ilaiha, pateni utulivu hapo, atatulia. Mwenyezi Mungu asema katika aya hii, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Mwenyezi Mungu amejaalia baina yenu nyinyi mapenzi na sikitiko. Pale mwanzo wa ndoa mapenzi matupu, mwashikana mikono, mwatembea barabarani, mwalishana kitu gani kitu gani, kisha kila umri ukienda, kila umri ukienda, sasa huwa mwasikitikiana tena, tunzaa sasa, tushajukuu, atakwenda wapi huyu? Mimi nitakwenda wapi? Nani ambaye aninizoea kunipikia? Nani anajua mapishi yangu? Huwa sasa ni kusikitikiana tena. Mwenyezi Mungu asema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Kwa hiyo kile kitendo cha mtu kumpata mke apate utulivu, mke yule inayetakikana, Mwenyezi Mungu ameita aya, muujiza huo katika miujiza ya kumjua nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu ameita ndoa neema. Ndoa ni neema, oa ni neema hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Suratun Nahli aya ya 72. Mwenyezi Mungu asema wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat afa bil batili yu'minun wa bi ni'mati llahi hum yakfurun. Mwenyezi Mungu asema kwamba yeye ndiye aliyetuumbia wake kutokamana na nafsi zetu. Baada ya hapo akatujalia tupate watoto na wajukuu kupitia wake hao. Tupata watoto na wajukuu kwao. Na baada ya hapo Mwenyezi Mungu akaturuzuku vilivyo vizuri vizuri. Sasa baada ya kutaja yote haya, Mwenyezi Mungu akasema afa bil batili yu'minun, je, mambo ya ubatilifu, mambo yasiyofaa wao ndo wayaamini? Wa bi ni'matillahi hum yakfurun, lakini neema za Mungu wao wafanya nini? Wazikufuru. Bimaana hayo tuliyoyataja nyuma ndiyo neema za Mungu. Hayo ya Mwenyezi Mungu kutuumbia wake ni neema, Mwenyezi Mungu kutujalia watoto ni neema, Mwenyezi Mungu kutujalia wajukuu ni neema, Mwenyezi Mungu kuturuzuku riziki mzuri ni neema. Je, hizi neema za Mungu twazikufuru? Mwenyezi Mungu ameita ndoa wakati mwingine neema, na hakika ni neema, kwa sababu si kila mmoja yuapata ndoa nzuri nzuri kama zile zilizopatikana na mababu zetu zile. Si kila mmoja apata ndoa hizo. Si rahisi dunia ya sasa mke yule aliyeolewa wa kwanza kuzikana na ule mume. Si rahisi dunia ya sasa yule mke wa kwanza uliomuoa si sana kwamba ndio ambaye mutazikana, labda wa pili au watatu au hata labda watano ndio mliojaliwa kufanya nini? Kuzikana wewe na yeye. Lakini ule wa kwanza kwa maisha yetu ya leo huwa ni bahati nasibu. Labda yeye kwako wa kwanza, lakini atakwenda kuzikana na mtu ambaye kwake huyo mtu itakuwa huyu ni mke wa tano, huyo ndo atazikana naye. Na wewe labda kwako wakuwa ni mume wa kwanza, lakini utakwenda kuzikana na mke ambaye wewe kwa huyo mke ni mume wa tatu, labda huyo ndio mtakayezikana kwa wakati wetu wa leo.
Kwa hiyo umpate mke, muishi, mpendane mpaka mzikane, hiyo ni neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu. Sehemu nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam ameita ndoa nusu ya dini. Nusu ya dini. Na maneno haya ya nusu ya dini maarufu zaidi kwetu katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume aliposema, na hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari katika al-Jami' as-Saghir, Mtume aliposema man razaqahu Allahu imra'atan salihah, yoyote ambaye Mwenyezi Mungu atamruzuku mke mwema, mke mwema, faqad aanahu ala shatri dinihi, ajue ya kwamba Mungu ameshampa msaada, ameshamsaidia nusu ya dini. Mtu akipata mke mwema ajue Mungu amemsaidia dini yake, amekava nusu, ishakavika kwa kumpata yule mke mwema. Mtume asema falyattaqillaha fi shatri al-akhar, basi mche Mungu ile nusu nyingine. Fanya bidii kwenye ucha Mungu. Sasa dini yako ushaitimiza wewe, Mwenyezi Mungu amechukua ile ndoa. Ukimpata yule mke stahiki anayefaa, Mwenyezi Mungu akwambia umepata nusu ya dini yako wewe unayo. Ilobakia sasa jipinde katika ucha Mungu, kuswali, kuleta adhkar, kuleta istighfar, kutoa sadaka, jipinde katika hayo. Lakini dini yako nusu ushaipiga tiki, bado ile nusu nyingine kwa kumpata ule mke. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujulisha kwamba ndoa ni ufunguo wa riziki. Riziki yafunguliwa kwa wale waliooa, tofauti na wale ambao hawajaoa. Kwa hiyo kule kuoa ni mojawapo wa funguo za wewe kupata riziki. Maisha yalikuwa magumu, maisha yalikuwa ya tabu, lakini Mwenyezi Mungu akajalia ukioa milango ikafunguka. Na hapa ifahamike, usiende kuoa kazi huna kisha ukasema milango ya riziki itafanya nini? Itafunguka. Tafuta kazi kwanza, halafu uoe, kisha ndio Mwenyezi Mungu atafungua milango ya riziki. Ile kazi yako utaiona ya bariki, ya bariki, ya bariki. Kwanza tafuta kazi. Katika kisa maarufu tunachoambiwa, yule bwana mmoja alimfuata Al-Habib Saleh ibn Alwi Jamalul Layl rahimahullah, alimfuata akamwambia, mwenye ntilie fatiha. Kaulizwa fatiha ya nini? Akamwambia nataka kuoa, kwa hiyo ntilie fatiha, nataka kuoa. Al-Habib akamuuliza, unao kazi wewe? Wala akamwambia, kazi sina. Habib akamwambia, basi wewe hutaki fatiha ya kuoa peke yake, wewe unataka fatiha mbili, ya kuoa na fatiha nyingine ya kupata nini? Kazi. Manake hapo kwenye kazi ndio msingi wote wewe. Tukifika kule mbele kuzungumza haki zile, utaona kuna mambo na mahari, kuna mambo na kuna mambo na haya yote ya kutaka uwe una kitu kinachokutilia riziki hata kama nchache, ndio useme nataka kuoa, Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya riziki. Lakini usiende mchukua mtoto wa watu, hata kibarua hauna kinachokutilia hata kama ni kitu kidogo kwa siku, hapo itakuwa bado wewe haujafikia kuwa na mke. Sasa Mwenyezi Mungu ametuambia ndoa yafungua riziki. Wapi Mwenyezi Mungu ametuambia haya? Ametuambia katika Suratun Nur aya ya 32, Mwenyezi Mungu aliposema wa ankihul ayama minkum, waozeni wajane miongoni mwenu. Wa ankihul ayama minkum, mjane aozwe. Kama mtu alifiliwa na mkewe, huyo mume ni mjane, na kama ni mume ni mke alifiliwa na mumewe, huyo mke pia naye ni nini? Mjane. Au wajane waozwe. Ikiwa babu yetu nyanya nkufa na bado babu ataka mke, tumtafutieni mke babu. Na ikiwa nyanya, yani babu ndo alokufa, nyanya yetu ataka mume ni mjane, tumtafutieni mume nyanya aolewe. Nimtaja babu na nyanya hapa kwa Kwa sababu hawa wawili ndio ambao wajukuu huingilia maamuzi yao. Kuna umri babu akifika akisema nataka kuoa, wajukuu huruka. Salala, umri huo usioketi kwenye mswala babu, hata wewe mpaka babu akaona haya maskini, na mwenyewe hahitaji. Nyanya akisema nataka kuolewa, kwanza hapo ndo kizaazaa kabisa. Tauliza salala nyanya, sasa nani atakayekuja? Lakini waozwe. Tunajua pale yuko babu fulani hana mke pale, na yeye ataka mke, na huku yuko nyanya amefiliwa na, wakiwa wameridhiana waozeshwe, wapate kuzikana wakiwa kwenye ndoa. Mtu kufa ameoa ni bora kuliko kufa hajaoa. Mtu kufa ameolewa ni bora kuliko kufa hajaolewa. Kwa nini? Kwa sababu Mtume amesema rakaa mbili za mtu aliyeoa ni bora kuliko rakaa 70 za mtu ambaye hajafanya nini? Hajaoa. Akiswali rakaa mbili hapa alooa na akaswali mbili ambaye hajaoa, za huyo aliyeoa zina ubora kuliko za huyo ambaye hajaoa. Za huyu ni bora kuliko 70 za huyu ambaye hajaoa. Sasa kuliko tumwache babu, tumwache nyanya, rakaa zake mbili zimkuwa nyepesi, tumpeni mke. Akisimama mwenyewe sunna yake kuswali rakaa mbili zimekuwa ni zina malipo makubwa sana. Mmoja katika waja wema aliulizwa, lau katika maisha yako umebakisha dakika 5 au 10 ufe, na Azraili ashakufuata, ashakwambia tuhesabu dakika 10 na toa roho yako. Sasa anaulizwa, katika hizo dakika 10 utakimbilia kwenda kufanya mambo mema, swala nini, ama utakimbilia kuoa, huna mke? Akasema, kwangu mimi katika hizo dakika 10 sitokimbilia swala wala sitokimbilia mambo mengine, nitakimbilia kuoa. Kwa nini? Akasema, mimi kukutana na Mola wangu nikiwa nimeoa ni bora kuliko nikutane na Mola wangu nikiwa sijafanya nini? Sijaoa. Kwa sababu nikioa nimepata nusu nzima ya nini? Ya dini. Lakini hakuna mahali niliambiwa nikikimbilia kuswali sunna pale msikitini, hizo sunna nimeshapata nusu ya dini. Hakuna mahali nimeambiwa nikikimbilia kutoa sadaka, hiyo sadaka nimeshapata nusu ya dini. Zinazo thawabu zake, lakini ndoa ndio iliyotajwa nusu ya dini. Ndoa ndio iliyotajwa rakaa mbili zake ziko tofauti na za yule ambaye hajaoa. Kwa hiyo ni bora mtu aingie kwenye ndoa kuliko abakie nje ya ndoa. Sasa wajane waozwe. Wa ankihul ayama minkum, Mwenyezi Mungu anaendelea, wasalihin, waozeni wale waliosilihi, wale ambao ni wazuri waozeni, min ibadikum, kutokamana na watumwa wenu, wa imaikum, na vijakazi wenu. Ukimuona mtumwa wako ameelekea ni mtulivu, mpe mke. Ukimuona mtumwa wako kijakazi chako ametulia, mpe mume. Na hapa pana neno moja limetumika zuri, kuna kitu kidogo kama dakika ama haitofika, mtoke nje kidogo ya maudhu. Kuna neno hapa limetumika ibadikum, ibadikum, ibadikum. Neno la abd, neno la abd katika lugha ya Kiarabu hutumika kwa mja wa Mwenyezi Mungu na hutumika kwa mtumwa. Mimi utaniita Abdullah, ni mja wa nani mimi? Wa Mwenyezi Mungu. Mimi ni abd, na wewe pia ni Abdullah. Na ikiwa mtu amemiliki mtumwa, ingawaje sasa hakuna tena utumwa, huyo mtumwa pia huitwa nani? Abd, ni mtumwa wa yule aliyemmiliki. Kwa hiyo neno limefanana, lakini maana zake zimetofautiana. Abd kwangu si abd kwake. Abd kwangu ni mja wa Mungu, abd kwake ni mtumwa wako. Nini ninachokusudia hapa? Nakusudia kwamba yako maneno ambayo yalitajwa na al-Imam Abu Ja'far al-Barzanji Akataja akamwambia Mtume kwamba mimi ni mja wako. Kuna baadhi ya ambao bado hawajafikia kupitia hizo maana, maani alkalimati walhuruf, wakaruka wakasema kwamba huyu afanya ushirikina, asema kwamba watu ni waja wa Mtume wakati watu ni waja wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe makusudio yake hata si hayo kama, bali makusudio yake ni mengine, kwa sababu neno la abd halijasimama katika tafsiri moja peke yake. Turudi katika mada yetu. Muwaoze wajane na wale waliosilihi miongoni mwa watumwa wenu na vijakazi wenu. Mwenyezi Mungu akasema, in yakunu fuqaraa, ikiwa hawa ni mafukara, yughnihimullahu min fadlihi, Mwenyezi Mungu atawakwasia kwa fadhila zake. Ikiwa wale wajane tunaowaoza, wale watumwa wetu na vijakazi tunaowaoza mafukara, hawana kitu, Mwenyezi Mungu atawakwasia. Kwa hiyo ile ndoa Mwenyezi Mungu ameitaja kama sababu ya watu kupata riziki. Hawa wajane walikuwa mafukara, hawana kitu, Mwenyezi Mungu asema waozeni. Suala la wao kupata kitu aachiwe nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndoa ni mojawapo wa milango ya riziki, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amepokewa akisema, thalathatun haqqun ala Allahi aunuhum, watu watatu ni haki Mungu awasaidie. Mtu wa kwanza almujahidu fi sabilillah, anayepigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, ni haki Mungu amsaidie. Mtu wa pili almunakihu yuridu alafaf, mtu anayeoa lengo lake ni kujihifadhi, Mungu atamsaidia, atamfungulia milango ya riziki. Maadam ameoa lengo ni hifadhike, nisiende kwenye machafu, basi Mwenyezi Mungu atamsaidia, atamfungulia milango ya riziki. Na pia imepokewa katika baadhi ya riwaya kwamba Ibn Abbas amesema, iltamisu arrizqa bin nikah, tafuteni riziki kwa kuoa. Kila ukiwa watafuta riziki, mbona mambo hayawi? Basi kama hujaoa fanya bidii ufanye nini? Uoe, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakufungulia milango ya riziki kwa kule kuoa. Vile vile sehemu nyingine Mwenyezi Mungu akaita ndoa ni njia ya uchamungu. Hawezi kufikia uchamungu ule mzuri wakati wewe bado hujafanya nini? Hujaoa. Lazima utakuwa na machachari, utakuwa ukitoka ukiona washtuka. Yule mwenzako alooa akitoka akiona hashtuki, ajiambia mambo ya kawaida, mambo ya kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yasema, akitoka nje mmoja wenu akaona kitu kikambabaisha, manake akaona mwanamke mzuri mpaka akababaika, mwanamke huyu. Mtume asema rudi nyumbani, kwa sababu alichonacho huyo uliomuona huko ndicho kile kile ulichokiacha wapi? Nyumbani. Hakuna tofauti yoyote, regea nyumbani kwako. Kwa hiyo walooa si kwamba hawaoni, lakini wanaona kawaida tu, kwani kipi kipya kule nyumbani kule mimi nina mke mzuri kuliko huyo ninayemwona hapa ambaye hajaoa. Kila anayemuona lazima akodoe jito limtoke, kwa sababu kule nyumbani bado hana mtu. Kwa hiyo kuufikia uchamungu kwake inakuwa ni katika moja ya mitihani kidogo, moja ya mitihani, kwa sababu mke hana. Mwenyezi Mungu ametuambia, ya ayuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Mwenyezi Mungu alivyoianza aya ndivyo alivyoimaliza. Mwanzo ameanza ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu. Mwisho Mwenyezi Mungu akamaliza wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, mcheni Mola wenu. Hizi mcheni mbili Katikati mwake anayetajwa ni mwanamke. Mcheni ya kwanza, maneno aliyofuatia ni Mwenyezi Mungu ametuumbia wake kutokamana na nafsi zetu. Mwenyezi Mungu akaeneza kizazi, bimaana oa ndio utapata kueneza hicho kizazi. Ameanza mcheni Mungu, kisha katikati ya mambo ya kuoa, mwisho akamaliza na nini? Mcheni Mwenyezi Mungu. Kumaanisha kwamba ucha Mungu ili ukamilike ni mtu kwanza pale ndani ya nyumba awe ana mwenzake, awe ana mke pale. Mwenyezi Mungu ameita ndoa mithaqun ghalidh, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'a atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Haya yote ni majina ambayo Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam yalitumika katika ndoa kwa namna Mwenyezi Mungu alivyoiwekea mikakati, namna Mwenyezi Mungu alivyoipanga, namna Mwenyezi Mungu alivyoiweka ikastahiki kuitwa kwa namna hizi zote hapa. Ndugu zangu, tuende katika hatua yetu ya mwisho ili tuweze kuifunga darsa yetu kwa siku ya leo. Ndoa ina masalih, ina mambo mazuri, mambo mema ambayo inakuletea wewe ulioa. Yanaitwa masalihun nikah. Ukioa utayapata hayo, bila kuoa huwezi kuyapata. Yapatikaniwa ukioa tu. Ikiwemo katika hayo, jambo la kwanza linaitwa hifdhun nasl, kuhifadhi kizazi chako. Ukitaka kizazi chako kihifadhike kweli, mtoto tuseme babake wewe wa kisheria, basi huwezi kuhifadhi kizazi bila ya kuoa, huwezi. Ingawaja leo watu twajaribu kuhifadhi vizazi vyetu bila kufanya nini? Kuoa. Ukienda ukitembea hizo sehemu sehemu sisi tunaoza oza, ukienda huko kuozesha ozesha utakuwa unapata watu shazaa watoto watatu, wengine wanne. Ndio haya tena majirani wamwambia, basi Ramadhani zote hii mtaoana, hii mtaoana. Sasa wale majirani ndio walokupigia, ustadh bana njoo waoze hawa. Ndio haya, wala si kwamba wao wenyewe wametaka, wao wenyewe bado walikuwa wako tayari tu kuendelea na maisha. Nenda katembee baadhi ya sehemu Mombasa hii, utaona mambo haya yako. Bali leo kuna mambo mengine hapa hapa Mombasa kwetu, ukimtia mwanamke mimba, mwanamume amempa mwanamke ujauzito, pengine wanafunzi nini nini, sasa nataka kumuoa, akienda kwa kina familia ya mke, kuna list namna inapangwa, orodha, kama vile afungua duka, lete hichi, lete hichi, mbuzi. Mbuzi awe na kamba kwenye shingo. Ukisikia awe na kamba kwenye shingo, usije kutufungulia kamba zetu za kuanika nguo ukienda mfunga mbuzi. Mweke gora ya leso bwana, sifanye ukuelewa. Hiyo ndio kamba yake ule mbuzi. Hakikisha ule mbuzi kuna gora za leso tatu, hiyo ndio kamba. Sijui ulete madebe ya mafuta mangapi, michele mingapi, masufuria mangapi. Hujatoa mahari bado wewe. Wewe uko katika kuwafurahisha wale wazazi kwa sababu umewaudhi. Tufurahishe. Kwa ukipiga hesabu namna hii, wewe ulikuwa ufungue biashara ndogo, kumbe ujiendeleze kimaisha kwa namna ulivyopanga ule mkakati. Ukimwonyesha mtu hizi ndizo nilizoitishwa, mtu ataangalia kwambie, basi lau zote hizi utazipata wewe, wewe ulistahili ufungue duka lako tena wholesale wauza, kwa namna vile vitu vilivyopangwa pale. Sasa wakati ule umekwenda kuvitafuta uvilete hivyo vitu, yule mke hunyimwi, waruhusiwa kwenda ukaendelee kuishi naye, utangala wewe.
Kama mwanza watoto watatu, kama muliendelea mkazaa mtoto wanne, watoto saba, watoto tisa, sisi hatutoi ruhusa ya nyinyi kuoana mpaka lile duka letu ulilete. Kama utakapolileta muna watoto 10, shauri yenu bwana. Ukilileta muna watoto 15, utaangalia wewe. Tunachokijua sisi ruhusa hatutoi mpaka mradi wetu utimize. Mambo yako haya. Na watu, mtu akaendelea kuishi na ule mke, walizaa mtoto wa kwanza kwa bahati mbaya tutasema, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, maksudi. Kisha siku kikipatikana kile kitu ndio wafungishwa ndoa, mtoto wao wa kwanza na wa pili na watatu waelewa sasa, wamwangalia baba na mama leo waoana. Ah, harusi hiyo ya wazazi wetu. Baba na mama waoana, wenyewe wana raha, tupige picha, njoo tupige picha mtoto wetu. Ah, mambo yako. Kwa ajili hiyo hakuna njia ya kuhifadhi kizazi chako ila uende ukafanye nini? Ukaoe. Na lau umezaa kabla ya kuoa huyo mtoto, ungasema wako, sheria yetu ya dini yetu haimtambui kwamba ni mtoto wako. Hivyo basi, kwa kuwa sheria haimtambui, hakurithi wala hatoi idhini kwa mabinti zako kuolewa, kwa sababu si mtoto wako wa kisheria. Sasa ukiwa utasema oh, lakini sijui ID itakuwa yangu, sijui nini, hayo mambo yako wewe bwana, utaangalia wewe. Sisi tushakutajia ile sheria ya Mungu, hatambuliki mbinguni kwamba huyu mtoto ni damu yako, hatambuliki. Kwa hiyo bado hujahifadhi kizazi chako, na hicho unachoona umekihifadhi hujakihifadhi, na siku ya kiyama utakwenda kumjibu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuhifadhi kizazi ni katika mambo mazuri ambayo yanaletwa na nini? Na ndoa. Jambo la pili ambalo ni katika masalih yanayoletwa na ndoa, wanatuambia wanazuoni, ikhrajul ma, ni mwanamume kutoa maji alladhi qad yadhurru baqa'uhu bilbadan, maji ambayo labda yangelimdhuru yakibakia mwilini, yani kupata mahali pa halali pa kwenda na kutia manii yako. Mwanamume manii yake kuna mahali atakayaweke, uweke wapi? Uende kama mbuzi unayempata barabarani wachukua, unayempata njiani kama ng'ombe punda wamfukuza mbio ukimpata. La, Mwenyezi Mungu ametuwekea mikakati mahali pa wewe kwenda kuweka maji yako, manii yako, na mahali hapo huwezi kupapata mpaka ufanye nini? Uoe. Ndio ni halali yako, weka maji yako wakati wowote unapojisikia wewe kuweka maji yako. Katika masalih ambayo kwamba yanaletwa na ndoa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia ndani ya ndoa kupatikaniwa kitu kinachoitwa qada'ul watar, qada'ul watar watamattu'i bin ni'ma, kumaliza matamanio yako na kustarehe na neema ile Mungu alokupa. Matamanio yako ili uyamalize na ufanye nini? Uoe. Ukioa ndio utamaliza. Utalala labda siku moja mbili tatu, na walala naye huyu hapa, sababu umemaliza, wapumzika. Lakini bila ya kuoa hauwezi kupata kupumzika wala hauwezi kutulia kabisa. Na una neema gani utakaostarehe nayo wewe wakati ni mwanamke ambaye sio halali yako kabisa? Kwa hiyo neema hii ya mtu kukidhi haja zake haipatikaniwi ila katika nini? Katika ndoa. Kwa ndoa ya kubakishia kizazi, ndoa ya kupa mahali pa kuweka maji yako, ndoa ya kupatia wewe kumaliza haja zako. Ikiwa haki hii waitaka, Mungu amekupa wewe kuwa na mke ni haki yako, nalo kukatalia wake tele wakutaka wewe, hasa katika wakati wetu wake wengi, waume kidogo. Ukiweza kuoa wawili, watatu, wanne, oa, ni haki yako hiyo. Lakini kwenda kumchukua bila ya ndoa, Mwenyezi Mungu hapo amepiga marufuku. Ni haki yako kweli, lakini fuata mikakati yake. Wataka ndani ya mke uwe na mwanamke Ambaye tukikuona naye si hata hatuna wasiwasi, tunajua yule ni mkewe, hakuna anayekuangalia vibaya, hakuna mwenye wasiwasi na wewe. Huyo mwanamke ni umuoe. Vinginevyo ukikaa na mke ndani, watu watakuita majina mengi tu, wakati yule alooa anachofanyiwa ndio wewe unachofanyiwa kule, kuna tofauti. Lakini yule hatajwi vibaya kwa sababu yule mke amemfanya nini? Amemuoa. Wewe hatajwa vibaya kwa sababu yule mke bado hujamuoa. Kwa hiyo katika jumla ya maswaliha hayo wapata mahali pa kukidhi haja zako, mbali na kwamba Mwenyezi Mungu ametuwekea maslahi ya watoto. Mwenyezi Mungu, Mtume ametuhimiza tanakahu takthuru, oaneni muwe wengi. Umefahamu? Na hauwezi kufanya mwingi umma wa Mtume ila kwa kuoa. Mbali na kwamba katika ndoa kupatikaniwa mapenzi, kupatikaniwa sikitiko, ndani ya ndoa kupatikaniwa kuhifadhi siri, mwanamume kuendelea kimaisha. Haya yote ni masalih ambayo hayapatikani ila mume awe amefanya nini? Ameoa. Insha Allah Taala, hapa tulipofikia baada ya kuieleza ndoa namna Mwenyezi Mungu alivyoitaja na majina yake namna ilivyoelezwa na kuelezea maswalihi ya ndoa, kesho biidhnillah tutakuja kuimalizia haki hii, kuelezana mambo ambayo yakipatikana ndoa hiyo itaketi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo ambayo yakipatikana ndoa hiyo itadumu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tukitoka hapo tutakuwa tumemaliza kuelezea haki ya mtu kuoa. Tusonge mbele, tuendelee kuelezea haki hizi ambazo Qur'ani na Sunna imezitaja, haki za kibinadamu. Basi haya tuliyozungumza yote ni taufiki kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tumepata ni taufiki yake, ikiwa tumekosa ni sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatiha.